Tuliposema pure Bongo Flava tunamaanisha
Siku za hivi karibuni tulimshuhudia Profesa Jay akiwa katika hali mbaya ya kiafya. Mwishoni alitokea mbele za watu, sauti yake ikiwa imebadilika na hata muonekano wake akiwa dhaifu zaidi. Baada ya skendo za kufariki dunia kwa Profesa Jay, watu mbalimbali waliposti ikionekana kama ni account fake za media zinazofahamika Tanzania kusambazwa kwa ajili ya kuichafua taarifa hiyo ama kuisambaza taarifa hiyo kuwa Profesa Jay amefariki dunia. Profesa alijitokeza hadharani na kudai kwamba yeye yuko hai na atafata sheria kuhakikisha kwamba waliozusha hilo wanakuwa sehemu ya mifano katika yale ambayo yametokea kwake sio chini ya mara moja. Hii video inaonyesha Profesa Jay akiwa na afya njema kabisa, akiwa na Alikiba pamoja na Mwijaku. Itazame halafu tuachie maoni yako. Huyo ndo Profesa Jay na huo ndo muonekano wake wa sasa hivi.
wawili.
Profesa Jay hajafariki dunia.
Tuliposema pure Bongo Flava tunamaanisha pure Bongo Flava, tunamaanisha Profesa Jay, Alikiba, muunganiko, tunarudisha heshima ya Bongo Flava. Mungu ni mwema. Maneno yenu hatuyataki, kumzulia mtu upumbavu hatutaki. Na ili kuonyesha hicho, nawaambia kabisa, Mungu atampa maisha marefu my brother from another mother. Hatutaki upumbavu wenu. Mungu ndio kun fayakun, ataamua. Hii ni tunu sisi Afrika Mashariki tuko naye. Mimi nakuombea dua usiku na mchana. My brother, wewe ni tunu wa Bongo Flava. Ndio maana Alikiba alisema juzi wakati anazindua TV, akasema sitaki ipigwe piano, sitaki ipigwe sijui nini Nigeria style, hataki wala nyimbo za kizungu, ipigwe pure Bongo Flava. Sisi Crown toka juzi tunapiga pure Bongo Flava. Imepigwa nikusaidieje? Kuna jimbo moja imepigwa ya Mr. Two, nafikiri utakuwa unaikumbuka ile. Intro yake inaanza, anagonga mlango kwa nguvu, unasikia anasema nani anagonga mlango, mtu kisharishari huyo. Unakumbuka hiyo? Mr. Two tumecheza. Mwenye tajiri kashangaa. Pure Bongo Flava, niko hapa na ndugu yangu hai mzima na afya tele, wazuri na ametulia. Angekuwa Muislamu ningempa mke wa pili, lakini ndoa yake hataki mke wa pili. Ndoa yake imetulia.